Wa Redio Vatikani, masista wa shirika la upendo la Bikira Maria mkingiwa wa dhambi ya asili Ivrea, maarufu kwa jina la masista wa Ivrea, wanaendelea kuhimizwa na Mama Kanisa ili waweze kuwa kweli ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya huduma ya upendo kwa Mungu na kwa maskini, kwa kujisadaka bila ya kujibakiza, ili kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo, furaha na matumaini barani Afrika na sehemu mbalimbali za dunia. Masista wa Ivrea kama urithi wao kutoka kwa mwenye heri Mama Antonia Maria Verna, mwasisi wa shirika, wameachiwa ibada kwa Bikira Maria mkingi wa dhambi asili, fumbo la Ekaristi Takatifu na msalaba kama nyenzo msingi za maisha na huduma ya Injili kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Hii ni changamoto, wito na mwaliko wa kukazia mchakato wa utakatifu wa maisha na unyoofu wa moyo kama chemchemi ya Injili ya huduma ya upendo na matumaini kwa watu wanaoteseka kutokana na umaskini, ujinga na magonjwa. Ni katika muktadha huu masista wa Ivrea hivi karibuni wamefanya uchaguzi mkuu na kufanikiwa kuwapata viongozi wa shirika kanda Malaika Mkuu Mikaeli inayoundwa na watawa wanaotekeleza utume wao nchini Kenya na Tanzania. Viongozi waliochaguliwa ni Mheshimiwa Sista Jennifer Odira Muga anayelifahamu vyema shirika la Ivrea kanda ya Malaika Mkuu Mikaeli, kwa sababu hii ni awamu yake ya pili ya uongozi katika ngazi ya kanda. Washauri wakuu ni pamoja na Sista Coleta Charles, mama mkuu msaidizi wa kanda, Sista Caritas Mikaeli Kahiura, Sista Beata Focus Msuri pamoja na Sista Jacqueline Wanga. Shirika limemteua Sista Beatrice Alois Tarimo kushughulikia masuala ya fedha na uchumi katika ngazi ya kanda. Jopo zima la uongozi wa kanda limeanza kutekeleza dhamana na utume wake rasmi kuanzia tarehe 16 Desemba 2020. Mheshimiwa Sista Rafaela Judichi, mama mkuu wa shirika la upendo wa Bikira Maria mkingiwa wa dhambi ya asili Ivrea, anatumaini kwamba viongozi wakuu wa kanda ya Malaika Mkuu Mikaeli wataweza kutekeleza dhamana na wajibu wao kwa ukamilifu ili waweze kuzaa matunda yanayokusudiwa, wakiendelea kujizatiti katika ujenzi wa umoja na mshikamano wa kidugu na mama mkuu wa shirika pamoja na wasaidizi wake ili kuendelea kupyaisha karama ya shirika walioachiwa na mwenye heri Mama Antonia Maria Verna. Sista Rafaela Judichi, mama mkuu wa shirika, anapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza masista wote waliokuwa kwenye uongozi wa awamu iliyopita. Hawa ni pamoja na Sista Enrika Ajani, Sista Jema Isaka, Sista Dolfina Mwambua pamoja na Sista Rosaria Balestrucci kwa huduma na majitoleo yao. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo wakirimie neema na baraka zake kutokana na majitoleo yao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya shirika na kanisa katika ujumla wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mwenye heri Mama Antonia Maria Verna alipambana kwa imani thabiti dhidi ya umaskini wa hali, mali na kipato. Alikuwa na imani thabiti kwa Bikira Maria, mkingi wa dhambi asili, mama wa Yesu na mama wa kanisa, chemchemi isiyokauka ya imani, neema na matumaini. Ni mang'amuzi ya maisha mwanamke ambaye hakuogopa kupenda. Mwenye heri Mama Antonia Maria Verna, dada wa upendo, alikuwa huru katika kusema ndio kwa Bwana kwa ajili ya utumishi wa upendo kwa Mungu na jirani. Alitangazwa na Mama Kanisa kuwa ni mwenye heri hapo tarehe 2 Oktoba mwaka 2011 katika kanisa kuu la Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni, jimbo Katoliki la Ivrea nchini Italia. Ibada hii ya misa takatifu ilihudhuriwa pia na maaskofu kadhaa kutoka katika majimbo ambamo masista wa Ivrea wanatekeleza dhamana na utume wao. Maisha ya Mama Antonia Maria Verna imekuwa ni nuru angavu inayowafungulia watu wa Mungu upeo wa imani, matumaini na mapendo katika uhuru kwa ajili ya kumpenda na kumtumikia Mwenyezi Mungu pamoja na waja wake. Bikira Maria mkingiwa wa dhambi ya asili, ambaye alisema ndiyo bila masharti, anaendelea kuwafunda watawa wake kutokuwa na mipaka katika utume wao. Ni katika hali na mazingira kama haya, tangu mwanzo kabisa wa maisha na utume wa shirika la Ivrea wamejizatiti katika safari ya umisionari kuelekea mashariki, yaani Uturuki, Lebanoni na Israeli, ili kushiriki katika majadiliano ya kidini, kitamaduni na kiekumene kwa kuheshimu na kuthamini imani na tamaduni tofauti za watu, kwa sababu upendo ni amri ya Yesu. Masista wa Ivrea wameelekea pia nchini Libya ambako kwa takribani zaidi ya miaka 50 wamewahudumia watu wa Mungu nchini humo katika hospitali, lakini kwa sasa utume huu umesitishwa kutokana na machafuko ya kisiasa na vita ya wenyewe kwa wenyewe inayoendelea nchini humo.
Masista walifunga safari pia kuelekea nchini Argentina, Pennsylvania, Tanzania, Kenya na mwisho Albania na Mexico kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo, matumaini na furaha inayobubujika kutoka katika msalaba wa Kristo Yesu. Ale masista wa Ivrea kutoka katika studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.